Kazi nzuri, hongera sana. Hivyo basi, ukifika nyumbani utakuta kuna msiba, usishangae na wala usilie. Unaweza kwenda.
Ilikuwaje Dizo Magese mpaka kufa? Hebu naomba unielezee.
Yaani kuna mambo mengine ningekueleza inawezekana. Kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu.
Ongea vizuri basi nikusikie. Ongea kama mwanaume.
Kuelewesha basi wewe mwenyewe jua kale ukale unanielewa bwana mimi mzee. Yaani hapa kimadai. Yeye alikuwa anatoka, alikuwa anatokea chooni. Anaweza kenda anaweza kwenye kaka kufika njiani. Ndio kadondoka ghafla.
Eh?
Dondoka kadondoka ghafla.
Unasema?
Ndio kafariki.
Basi nyamaza mwanangu, kaza Mungu. Basi nyamaza baba. Mwanangu usilie sana msiba.
Una akili wewe? Zinachaji kweli? Yaani una bebe na minyama tukuachie mwenyewe. Una akili wewe? Unalibwana lina mihela uachwe mwenyewe. Hiyo ni ngumu, hiyo ni ngumu. Ndio mtovyo.
Hivi wewe mwanaume unapiga piga saizi asubuhi makelele manake nini?
Hivi wewe mwanamke aliyekupa mamlaka ya kuongea na mimi huko juu ni nani? Wewe mpumbavu nini? Unakuwa kama msungu bubu, kaa hapo. Kaa hapa unieleze pumba zako. Kaa hapa nikusikize. Unasemaje? Unapoongea na mume wako, inabidi ukae down, umsikize, uongee pumba zako. Unataka kuongea nini wewe?
Sikiliza mume wangu nikwambie.
Ah.
Wewe kila siku asubuhi ukiamka wewe kitandani umeshikilia mtungi. Kitandani umeshikilia mtungi. Maanake nini mume wangu? Unanitia aibu. Jaribu kupambana. Ukiamka asubuhi nenda katafute chochote kitu huko mtaani. Tuje hapa nyumbani tupike tule. Tafuta maendeleo mume wangu. Wewe muda wote kulewa, muda wote kulewa. Unanitia aibu hapa mtaa mzima najua kama wewe tayari ushaamka.
Nitafute hela ya nini? Hiyo hela imewahi kunitafuta mimi? Hiyo hela imewahi kunitafuta mimi. Kwa hiyo mimi nishoboke kutafuta vitu ambavyo haviwezi kunitafuta mimi mpaka ashobu. Unaelewa bubu? Mimi sina mabadiliko bubu.
Hodi.
Karibu.
Habarini kwanza.
Salama.
Sawa vipi?
Jamani, kuna msiba.
Msiba gani?
Nani tena kaka?
Mdogo wake nani Mbembe amefariki Dizo.
Basi mwanangu, nyamaza mwanangu. Ndio msiba wa kwako.
Dizo ameniahidi vingi.
Pole sana.
Pole sana kwa msiba. Najua ni pigo kubwa sana kwa kufiwa na ndugu yako, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Pole, pole sana.
Dizo kafariki dunia mdogo wako. Ona kaza kunywa pombe hapa.
Ah, anakufaje bubu? Una hakika?
Amefariki ndio. Sasa mimi nimekuja kuleta taarifa za uongo hapa.
Ah. Asa jamani,
Kwa msiba kwanza. Watu wamejazana huku.
Kwa harusi saa ngapi sasa? Eti harusi tena jamani.
Mume wangu inuka, Dizo amefariki jamani.
Wewe nyanyuka, twende tukamwone Dizo.
Awe subiri.
Au sasa ndugu yake Dizo.
Hatuna basi bubu.
Eh.
Brother. Kwa taarifa zinakuja hapa sijui vipi vipi vipi, kwani popo mpaka sielewi ni kweli au ndio hivyo hivyo. Ah, ni kweli kakaangu. Kuna deki afu hata mambo mengi yani kakata na kukata. Ah.
Sasa ni muda wa kupata ulichokihitaji maishani mwako.
Baada ya kafara yako, sasa ni muda wa kupata ulichokihitaji maishani mwako.
Hapa ndipo utakapokuwa unaishi na hatimiliki ipo chini yako.
Hapa ndipo utakapokuwa unaishi na hatimiliki ipo chini yako.
Ukiwa na shida yoyote niite, nitakusaidia.
Ukiwa na shida yoyote niite, nitakusaidia.
Kwa heri J, J, kwa heri J.
Kwa heri.
Karibu.
Yaani kama ungekuwa na moyo wa kunikaribisha, ungenikaribisha hata kwa kunipigia simu. Namba za simu tunazo. Mdogo wangu njoo, mimi huko Mzee Wina, mimi nimeshafanikiwa. Lakini nakuja kuambiwa na mtu wa pembeni, tena sio jinsia yangu. Anakuja ananiambia vitu, tunaambiwa kwa kusikia kweli. Hayo ni maisha.
Umepajuaje hapa?
Nimepajuaje? Nimepajuaje? Iko ndicho nachokwaza mimi, nimepajuaje? Sasa nisikize. Mimi hapa nimeambiwa na binti mrembo, binti amependeza, yuko kila kona, kila idara yuko vizuri. Akanambia kaka yako ameshafanikiwa, amepata maisha, na yale maisha aliyoyapata ni ile inabidi nyie mwende mkaishi kwa sababu ni mali ya familia. Sasa nikawa najiuliza mali ya familia vipi? Kwa sababu hatujai kuachiwa urithi mzuri sisi ambao hawakuishi maisha haya. Lakini kanambia wewe usitaki kuniuliza maswali mengi, nimekwambia nenda, yupo kijiji fulani na mimi nimekuja kijiji cha pili. Na kweli nakukuta. Sasa nataka uniambie kweli, ni kweli maisha umeyapata ni kweli huku kwako au nini? Nataka kujua hapa hapa kabla sijafanya maamuzi mengine yoyote.
Kwa hiyo binti ndo amekwambia kwamba mimi napatikana hapa.
Ndio ameniambia naonekana ananitaka.
Okay, vizuri. Unaweza ukaingia ndani.
Ah. Niingie ndani. Kwa hiyo unataka kumaanisha kweli hizi mali ni za kwako? Yaani huu mjengo kwa nauona kwa nje, ndani sijauona kweli kabisa wa kwako. Kama mfanyakazi bora niambie wewe ndani ni mfanyakazi, nikiingia ndani nakuumbua unanijua vizuri. Niambie tu kweli.
Unaweza ukaingia ndani.
Ah, huyu jamaa ukiona anakuambia unaweza kuingia ndani ujue ni kweli kabisa. Au ni maisha halisia, manake hapa ni kwake. Wewe baridi mwanangu, naingia ndani usiwaze. Yo bra bra no no content. Che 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 che. Che che kuvinza kuvizalanga. Eh bana. Oya bobu. Oya familia kwetu hapa. Alo yule dada janidanganya mzee mama we. Kweli mwanangu. Oya sasa sikia. Ai oya oya mwanetu na chuma letu hilo mzee. Sema ndugu yangu kama na chuma letu niambie baba, chuma chombo chetu. Hapo sasa hii namba hii mwanangu ya kwetu hii.
Unaweza ukaingia ndani kwenda kupumzika uchumba.
Kwa niko huru kabisa na kwenye nyumba pale kama unavyoniambia nikiingia ni uhakika kabisa, si ndio?
Karibu sana.
Chungu, unaweza kaingia ndani.
Yo, my man, nigga, ah. Ah, hey. I'm the winner. I'm the champion, champion, champion. Yeah!
Kuna ishu gani?
Yeah, inauma.
Hebu zungumza, kuna kitu gani?
Maiti. Maiti. Head end. Like this. Oya.
Ndio. Twende kwenye
Pale.
wapi?
Pale.
Dogo. Mara kibao nakwambiaga acha bangi, lakini hutaki kunisikiliza.
Bangi eh?
Hapa ni nyumbani kwangu. Mpaka nimekuambia uingie ndani na maana napaamini sana na hakuna tatizo lolote.
Unapaamini sana. Sawa.
Haya, unaweza ukaingia chumba chako ukapumzika, hakuna